Tayari. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin amin. Watukufu wa Islam, watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna, karibuni tena katika sehemu yetu tunaendelea nayo leo, ambapo kitabu tunachokwenda nacho ni Mustalahul Hadith cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Mnakumbuka darsa tuliyopita tulizungumziana aqsamu al-hadith au al-ahad bi'tibari rutuba ila khamsati aqsam, kwamba hadith ahad kulingana na daraja zake ziko vigawanyo vitano. Tukasema kuna hadithu sahihu lidhatihi wa sahihu lighairihi wa hasanu lidhatihi wa hasanu lighairihi wa dhaif. Katika vigawanyo hivi tumezungumzia hadith hasan, hadithu sahih lidhatihi. Lakini kabla ya kuendelea, ili kuvipata vipindi vyetu kwa ukamilifu vinavyoendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Shirk Afrika, unaweza kupiga anwani niliyokuwekea mbele hapo uione, www.qssea.net. Ukifika sehemu hii unakuja sehemu ya YouTube. Ukishafika YouTube una click sehemu ambayo imeandikwa subscribe, bi maana kujisajili. Kwa hivyo ukiwa utafuata utaratibu huu itakuwa ni sababu ya kuzipata darsa zetu zote ambazo zinaendeshwa na jumuiya, ikiwa ya mustalahul hadith na darasa nyingine ambazo tunaenda nazo. Baada ya hapo tunarudi katika somo letu la leo. Bado tunaendelea na hadithi sahihu lidhatihi. Tukasema fasahihu lidhatihi ma rawahu adlun tamun dabti bisanad muttasil wasalima min ash-shudhudh wal-illatu al-qadiha. Hii ndiyo hadithi sahihi. Darasa tuliyopita kwa kukumbushana ni nini hadithi sahihi lidhati, ma rawahu adlun, ni ile ambayo imepokewa na rawi ambaye ni mwadilifu, tamun dhabt, mwenye udhibiti uliotimia, bisanadi muttasil, sanadi yenye kushikamana, wasalima min ashudhudh wal illatu alqadiha, hadithi isalimike na shudhudh, shadh, upweke, na ile ambayo itaharibu hadithi. Katika hadithi sahih, adlun tamun dhabt muttasil sanad ni jambo ambalo ni rahisi mtu kulifahamu katika vitabu vya hadithi, kulifuatilia akajua. Kwa ukipitia vitabu vya jarh wa ta'dil, wanachoona wamekuwekea huyu thiqa, huyu ghairu thiqa, kadhab, muttahimu bil kadhib, murtalat. Kwa hivyo utajua kwamba huyu ni tamu dhabt na bisanad muttasil kwa kufuata kutubu tarikh na vya jarh wa ta'dil. Lakini sifa ya shudhudh wal illa hii si kila mtu anajua, illa almutakhassisin, alulama, wale ambao wamekwenda dipu sana. Kwa hivyo hizi si kila mtu anaweza kuzijua.
Ila wale wanachuoni maimamu hadith ka Imamu Ahmad bin Hanbal, ka Imamu Yahya bin Mu'in, Imamu Shafi'i, Imamu Malik na wengineo watakwambia hii hadith shadh kwa kadha kadha, hii illa kadha kadha, lakini si kila mtu ambaye anaweza kuijua kirahisi. Tukasema hadithi sahih ina sharti tano, ambayo ya kwanza ni adlun tamun dhabt, ya pili bisanad muttasil, ya tatu salima min ashudhudh, ya nne na hii ya tano. Kwa hivyo la yakunu hadithun sahiha illa bitimam khamsatu shurut, haiwezi kuwa hadithi sahihi mpaka itimie sharti tano. Wa idha ikhtalla, itakapovuka ama itakapopungua wahid min hadhihi shurut la yakun hadithan sahiha, ikipungua moja katika sharti hizi tano haiwezi kuwa hadith sahih. Tukaizungumza adlun. Adlun ni kitu gani? Tukaelezea sifa zake na tukamalizia mpaka tulipofika. Sasa leo tunazungumzia tamun dhabt. Sifa ya pili tunayozungumzia leo tamun dhabt. Vipi rawi anasifikana kwamba huyu ni tamun dhabt? Sifa ya rawi kuwa tamun dhabt ni maana huyu rawi la yakun, asiwe khafifun dhabt, ikawa ana ukhafifu katika kudhibiti kwake, hatimii ile kudhibiti kwake hadith kuna upungufu. Kwa hivyo itakapokuwa hayuko katika tamu dhabt, anakuwa ni khafifu dhabt. Akiwa khafifu dhabt, hadithi inashuka, yanzil alrutuba au daraja min hadithu sahihu lidhatihi ila hasan lidhatihi. Kwa hivyo ni kwamba awe rawi alhadith, sharti ya pili ni tamu dhabt. Maana ni nini? Maana yake la yakun khafifu dhabt, asiwe na ukhafifu, uchache wa kudhibiti. Akiwa na sifa hii ya khafifu dhabt, hadith yanzil, inashuka daraja, haiwi tena hasan, haiwi tena sahihu lidhatihi, na inashuka daraja ila hasan lidhatihi. Na tamu dhabt, ayuha al-akhyar, tamu dhabt kumegawika sehemu mbili. Kudhibiti katika hadithi kuna aina mbili. Udhibitifu wa hadithi, rawi wa hadithi, kudhibiti kuko aina mbili. Namna gani anadhibiti hadithi yule tamu dhabt? Kunajulikana aina ngapi? Mbili. Ya kwanza adhabtu fi sadr, kudhibiti katika kifua. Ya pili adhabtu fi kitab, iwe ana kitabu chake special ameandika hadithi ambazo amepokea kwa nani? Mashekhe wake. Huko ndiko kufanya nini? Kudhibiti, ndio tamun dhabt. Kwa hivyo sharti ya tamun dhabt ni kwamba arrawi alla yakuna khafifu dhabt, na iwe katika udhibiti wake uko katika vizuri, ama iwe fi sadrihi ama iwe fi kitabihi, iwe katika kitabu chake ama iwe katika nini? Kifua chake. Vipi atahifadhi katika sadri? Anahifadhi vipi katika sadri ili ionekane ni tamu dhabt? Maana yake ni kwamba an yuthabbit vipi inakuwa ni adhabtu sadr? Adhabtu sadr, kuhifadhi, kudhibiti katika kifua, ni maana an yuthabbit hifdh, Ni kuthibiti yale aliyo yahifadhi, ma sami'ahu, kutokana na yale aliyoyasikia kutoka kwa shekhe, yani yathibiti vile vile alivyopokea. Yatamakkanu man istahdharahu mata sha, yani mtu iwe anapata umakinifu wakati utakapokuja itoa ile hadithi, utakapokuja izungumza ile nini hadithi, matasha, wakati wote utakapokuja nayo ile hadithi, basi ala alwajhi alladhi sama'ahu min shaykhihi, ailete kwa njia ile ile aliyoipokea kutoka kwa nani? Shekhe wake. Hiyo ndio adhabtu fi sadr. Maana yake ithibiti hadithi, ithibiti, kuthibiti kwake kwamba mtu awe na umakinifu kwamba hivi ilivyoletwa imeletwa katika njia ile ile ambayo alipokea kwa nani? Kwa shekhe wake. Hakuna kitu chochote kilichobadilika. Hiyo ndio inaitwa adhabt fi sadr. Jambo la pili, adhabtu fi kitab, kitabu chake kiwe vipi? An yasuna kitabahu, an yasuna kitabahu alladhi qayyadu fihi ma sami'ahu. Naam, adhabt fi kitab. Vipi rawi ili iwe tamu dhabt atahifadhi kitabu, itakuwa dhibti yake, kudhibiti kwake katika kitabu inakuwa vipi? An yasuna kitabahu, na kukichunga kile kitabu chake, kukihifadhi kile kitabu chake, alladhi qayyada fihi ma sami'ahu, ambapo kitabu kile itakuwa amejilazimisha na kuandika yale ambayo amefanya nini, ameyasikia. Fayasunahu min alkhata, atakichunga kile kitabu kiepukane na nini? Makosa. Wa min alwahm, na utatizaji, udanganyifu, kisiwe na udanganyifu kitabu kisiwe na kutatiza. Mundhu an samia, tokea siku pale ambapo alisikia, waqayyada, na akahifadhi yale ambayo ama akadhibiti yale ambayo ameyasikia, ila an yudia ila ghairihi, mpaka pale ambapo itakuwa anamsimulia mtu mwingine, iwe kitabu kiko safi. Hii ndio maana ya tamun dhabt. Tamu dhabt ndio maana yake. Kwa hivyo ushajua maana adlun anakuwa vipi, uadilifu unakuwa vipi, na tamu dhabti namna hii ndivyo ambavyo inakuwa. Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameongeza katika taarifu hii, rawahu adlun tamun dhabt bitasil bisanad muttasil an mithlihi. Ameongeza nini? An mithli, yani iwe itokana na mfano wake. Ikiwa adlun, mwadilifu amepokea hadithi, tamun dhabt bisanad muttasil an mithlihi, ikiwa rawi aliyepokea ni adlin na yule aliyepokea kwa yule aliyempokea iwe ni nini? Adlun. Ikiwa tamun dhabti na yule aliyempokea iwe ni nini? Tamun dhabti. Na vile vile ikiwa bitasal sanad na mfano wake iwe ni vile vile wamekutana, an mithlihi. Ameongeza kitu kama hicho Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Tutoe mfano kitu kimoja katika hapa. Kwanza tuielezee hii aliyoizungumza Sheikh Ibn Hajar an mithlihi. Wanachuoni wamezungumza hivi kwamba la budda lihadha alhadith an yarwiyahu adlun tamun dhabti an mithlihi, kama nilivyokuelezea kwamba aipokee yule rawi mwadilifu tamu dhabti, mfano wa vile vile alivyoipokea kwa yule tena wa tamamu dhabti. Sasa hakadha yundhar fi rijali sanad, hapa ndipo panaangaliwa nini? Rijalu sanad wanaangaliwa nini? Aladlun wa tamun dhabt, pia bitisal sanad. Sasa wanapoangaliwa hapa ndio unawakuta wanajulikana vipi udhibitifu wao uko sawa sawa. Mfano weza mtu ametuikia mfano mithali, kuna mpokezi wa hadithi anaitwa Muhammad bin Muslim at-Taifi. Huyu bwana Ibn Mu'in, Yahya ibn Mu'in rahimahullah, anasema hivi kuhusu huyu bwana, anasema kwamba thiqatun la ba'sa bihi, thiqatun la ba'sa bihi. Thiqatun la ba'sa bihi. Na tulisema ili rawi awe thiqa, ili rawi awe thiqa awe na sifa ngapi? Mbili. Ili rawi awe thiqa awe na sifa mbili, adlun wa tamamun dhabt. Sasa Ibn Mu'in anasema huyu ni thiqa la ba'sa bihi, ni thiqa ambaye hana ubaya. Kwa sababu gani? Ili ujue tamamu dhabt inakuwa vipi. Maulama akasema hivi, huyu bwana Muhammad bin Muslim idha haddatha an hifdhihi yakhti, idha haddatha an hifdhihi yakhti, akizungumza hadithi kwa kutoka kwenye hifdhi yake anakosea, lazima kidogo ule anakuwa ni khafif adhabt, haitimii ile tamamu dhabt. Walakin idha haddatha min kitabihi la ba'sa bihi, anapozungumzia kutokana kile kitabu chake alivyohifadhi hakuna ubaya wowote, uko sawa sawa kabisa. Kwa hivyo hapa ndipo akasema vipi, thiqatun la ba'sa, ni thiqa, maana sifa anazo, lakini ile tamam imefanya nini kidogo, iko hafifu katika hifdhi, lakini fil kitaba iko sawa. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya nini tamamun dhabt. Tunaendelea. Sasa tukichukua taarifu yetu ambayo tumeshazungumza mambo mawili sharti, sasa tunaenda katika sharti la ngapi? La tatu. Sharti la tatu, Sheikh anasema bisanad muttasil, iwe sanad imefanyika nini? Imeshikamana, imeshikamana, sanad iko safi. Maana yake nini yani?
Manake ay thabata simai kullu rawi min ruwati sanad min shaykhihi, manake an thabata kullu rawin min ruwatihi sawa fi sanad samia min shaykhihi. Hiyo ndio ittisali sanad, ni kwamba ithibiti kila rawin, kila mpokezi wa hadithi, min ruwatihi fi sanad, katika wale wapokezi wake walio katika sanad, samia min shaykhihi, kila mmoja yu amesikia kwa nani? Kwa shekhe wake. Imam Malik rahimahullah an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Nafi' iwe amepokea moja kwa moja kwa nani? Kwa Ibn Umar. Ithibiti kwamba huyu Nafi' amepokea kwa nani? Ibn Umar. Tena katika zile sigha ambazo zinakubalikana, sio kwa an, kwa hadathani au qara'atu au akhbarani, namna hiyo, kwa sababu ikiwa na an fihi ikhtilafu inda almuhaddithin, lakini iwe bisighati tahdith au bisighati simai, sami'tu, qara'atu, hadathani au hadathani au hadathana, akhbarana. Halafu na Nafi' na Imam Malik iwe moja kwa moja amechukua kwa nani? Kwa Nafi'. Hiyo ndiyo kwamba anthabata kullu rawin min ruwatihi fi sanad sami'a min shaykhihi. Hivi ndivyo inavyokuwa, kwa sababu wakati wengine inaweza ikaja sanad, ukaiona sanad, lakini sanad ile ikawa ukiangalia ni muttasil, lakini kuna inkitai ambao uko siri, huwezi kujua kwa sababu yule rawi hakumsikia yule shekh. Mfano tuutoe, anasema hadathana Yaqub bin Ka'b al-Antaqi wa Muammil bin al-Fadl qala حدثنا الوليد بن سعيد حدثنا الوليد عن سعيد بن بشير عن قتادة عن خالد بن دريك. Hadithi hii rawa Imamu Abu Daud. حدثنا يعقوب بن كعب الأنطاكي Hadha sanad, sanadi hii inapatikana katika Sunan Abi Daud, kwamba Yaqub bin Ka'bi na Muammil bin al-Fadli walisema kwamba hadathana al-Walid an Sa'id bin Bashir an Qatada an Khalid bin Duraik, Khalid bin Duraik an Aisha radhiyallahu anha qalat dakhalat Asma bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa thiyab ar-riqaq فأعرض عنها النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا أسماء المرأة إذا بلغت المحيض لم تصلح أن يرى إلا هذا وهذا وأشار النبي صلى الله عليه وسلم وجهه وكفيه. Kwa hadithi hii Khalid bin Duraik amepokea kwa mama Aisha asema kwamba Asma bint Abubakar aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na nguo ambazo ni nyepesi. Mtume akampuuza kwa hali ile alivyokuwa, akamwambia Asma, mtoto wa kike akishakuwa tayari baligh haiwi sawa kwake kuonekana sehemu nyingine isipokuwa aonekane uso na nini na viganja. Sasa tunapoangalia ittisali sanad, qala Abu Daud, Abu Daud mwenyewe aliyepokea hadithi hii anasema katika sunani yake vile vile masuala haya ameonyesha Ibn Kathiri rahimahullah fi tafsirihi, katika kuitafsiri Suratun Nur, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Ibn Kathiri akasema hadha hadithu mursal kama qala Abu Daud. Abu Daud amesema hadithi hii ni mursal. Hatutaki tuieleze sana, tutatoka katika mada. Tunachoangalia ni ittisal sanad. Lakini Abu Daud akasema ni mursal kwa sababu gani? Lianna Khalid bin Duraik ambaye ni huyu bwana aliyesema amepokea kwa mama Aisha, lam yudrak Aisha. Huyu bwana hajawahi kumuona mama Aisha. Kwa hivyo ukiangalia sana utaona, ukiangalia hivi iko, lakini iko tayari imeshafanya nini? Imeshakatika. Kwa hivyo ile sifa ya kuthibiti kwamba kila mmoja amemsikia tayari tumeikosa kwa katika Khalid bin, kwa sababu imekosa kumsikia moja kwa moja kutoka kwa mama Aisha. Kwa hivyo hii hadithi inakuwa ni moja kwa moja ni dhaifu. Ni dhaifu kiganyo gani? Tukifika kule tutakuja fahamishana ni kiganyo gani cha dhaifu, sio sasa. Lakini muhimu ni kwamba tujue katika ile sifa ya ittisali sanad itakuwa imekosekana kwa sababu huyu hajasikia kutoka kwa nani? Shekhe wake, ambapo alikuwa amsikia mama Aisha. Na kwa kufika hapa tutamalizia kipindi chetu leo, ambapo ittisali pia tu kwa kumalizia dakika moja ama mbili tujue imegawika sehemu mbili, kuna haqiqi wa hukmi. Ittisal haqiqi, kuunganishwa kwa uhakika, ni hii an thabata kullu rawi min ruwatihi sami'a min shaykhihi. Halafu hukmi ni mtu kuwa katika almuasara, yani katika wakati mmoja na imkan mulaqat, ikawezekana kukutana, yani wewe ukapokea hadithi kwa huyu mtu, pengine mara umekwenda katika hija, maruwatu wamekwenda katika hija, akamsikia amezungumza, kwa hivyo amekutana mara moja hiyo ikawa, lakini hakwenda moja kwa moja kwake akafanya nini kwa jumla, akawa anazungumza akasema samitu kadha kadha. Kwa hivyo ile inaitwa ittisal hukmi. Kwa hivyo ittisal kuna hakiki ambayo ndio hii kama tulivyozungumza na hukmi. Kwa hivyo hii ndio sharhe ya ittisali sanadi. Ili hadithi ittisali sanadi inatakana iwe ni huu utaratibu kwa kadiri ya Allah alivyotuwezesha kuielezea ndivyo ilivyo. Mpaka hapa tutasimama katika darasa yetu leo. Inshallah katika kipindi kitakachokuja tutazungumziana sharti ya tatu ya nne ambayo ni ashudhudh, salima min ashudhudh. Cha muhimu leo cha kujua ni nini tumekizungumza, ujue kwamba leo tumezungumza Sharti ya tatu katika sharti ya hadithu sahihu lidhati ambayo ni bisanadi muttasil au ittiswali sanad. Mpaka hapa tunakushukuru sana na tunakuomba tena uwe mzuri wa kufuatilia darsa zetu hizi, na tafuta kitabu chako ili uweze kupata manufaa haya, na inshallah tutaonana wakati mwingine. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.